Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo, tunatazama miaka mitatu ya vita nchini Ukraine na machungu ambayo Ukraine imeyapata katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Mnamo Februari 24, Urusi ilianzisha mashambulizi mazito ndani kabisa mwa nchi ya Ukraine baada ya tangazo la rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba sasa wataanzisha operation maalum huko nchini Ukraine. Vita hivi viliwashangaza watu wa Ukraine. Hawakuamini ni nini ambacho kilikuwa kikitokea. Walikuja kushangaa ni makombora mazito yaliyokuwa yakisikika na kutikisa katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi. Makombora yalianzia katika miji kama vile mji wa Kiev, mji mkuu wa Ukraine, na miji mbalimbali ambayo ilikuwa ni katika ukanda wa Donbas. Usiku makombora yalisikika kiasi kwamba raia walidhani ni kama ndoto ama wakiangalia movie za vita zilizokuwa zikionyesha namna watu wanavyotaabika. Hata hivyo, vita hivi vilisababisha vifo vingi vya raia. Tangu mwaka 2022 baada tu ya kuanza kwa vita hivyo, ambapo wakati huu imekuwa ni miaka mitatu kamili kufikia siku ya leo, zaidi ya wanajeshi 60,000 hadi 100,000 wa Ukraine wameuawa na wengine 400,000 wamejeruhiwa sana kuweza kupigana, kulingana na makadirio ya jarida la Economist, lakini pia kupitia jarida la Wall Street Journal ambalo limechapisha mnamo mwezi Septemba mwaka 2024 kwamba kuna wanajeshi karibia 80,000 hadi 100,000 wa Ukraine wameuawa na wengine 400,000 wamejeruhiwa. Kituo hicho kilikadiria hasara ya Urusi kwamba ni wanajeshi 200,000 waliouawa na 400,000 waliojeruhiwa. Lakini kupitia The Economist imechapisha makadirio sawa na hayo mnamo Novemba kwamba kati ya wanajeshi 60,000 hadi 100,000 wa Ukraine wameuawa na wengine 400,000 wamejeruhiwa vibaya. Takwimu zinaonyesha kuwa karibu mwanamume mmoja kati ya 20 wa umri wa mapigano nchini Ukraine ameuawa au kujeruhiwa kwa sababu ya vita vya Urusi. Ukraine inazingatia raia wake 60,000 wametoweka kusikojulikana wakati wa vita. Idadi ya watu waliopotea haijumuishi zaidi ya watoto 19,500 wa Ukraine ambao walifukuzwa kwa lazima hadi nchini Urusi, Belarusi na maeneo mengine yanayokaliwa na Urusi. Na kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa kutoka mwishoni mwa mwaka 2024, zaidi ya vifo vya raia 12,340 vimerekodiwa nchini Ukraine tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum nchini humo Februari 24 mwaka 2022. Wa Ukraine 27,836 pia wamerekodiwa kama waliojeruhiwa katika kipindi hicho. Kulingana na Umoja wa Mataifa, mabomu ya angani na silaha za masafa marefu zilisababisha idadi kubwa ya majeruhi katika kipindi cha mwaka 2024 kuliko mwaka uliopita. Walakini takwimu za Umoja wa Mataifa zinajumuisha zaidi ya raia wa Ukraine ambao wameuawa katika maeneo yoyote ya Ukraine chini ya udhibiti wa Kiev. Kwa mfano, katika ndege za Urusi zisizokuwa na rubani ambazo zimefanya mashambulizi, lakini pia na makombora katika miji kama vile Kharkiv, Kiev au Zaporizhia, au katika maeneo ya Ukraine ambayo yalichukuliwa lakini yamekombolewa kama vile Kherson. Ni maeneo ambayo yalikumbwa na mapambano mazito na kusababisha vita kuwa kubwa zaidi na raia kuuawa kwa kiasi kikubwa na hata wanajeshi. Hata hivyo, kumekuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu nchini Ukraine. Takwimu zinaonyesha kwamba miji mingi imeharibiwa vibaya. Reli pamoja na barabara zimeharibika pia, lakini pia maeneo ya nyumba za raia nayo pia yameharibiwa. Kadhalika, sekta ya kilimo nayo pia imeharibiwa vibaya. Hifadhi ya makazi iliyoharibiwa zaidi ilipatikana katika miji ya Mariupol, miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa ni ya kiviwanda na ndiyo maeneo ya awali yaliyotekwa na Urusi. Maeneo kama vile Kharkiv, Chernihiv, Sidoronetsk, lakini Rubizhne, Bakhmut, Marinka, lakini maeneo mengine kama vile Popasna, Izium na Volnovakha. Uharibifu wa kiuchumi kutokana na vita hivi imeelezwa kwamba tangu mwanzo wa vita kamili vya Urusi nchini Ukraine, jumla ya uharibifu wa majengo ya makazi na yasiyo ya kuishi imefikia karibia dola bilioni 157. Majengo ya makazi yalichangia sehemu kubwa ya zaidi ya uharibifu huo wa jumla, ambapo ni sawa na asilimia 37.5 au dola bilioni 58.9.
Lakini miundombinu sawa na asilimia 23.4, ambapo ujenzi wake utagharimu karibia dola bilioni 36.8. Uharibifu wa mali za viwanda, ujenzi wa huduma ilifikia angalau dola bilioni 13.1 na inaendelea kuongezeka. Dola nyingine bilioni 10.3 zimetokana na uharibifu katika sekta ya kilimo kama matokeo ya vita kamili. Wakati huo huo, uharibifu wa sekta ya nishati pia inakuwa kwa kiasi kikubwa, ambapo ni sawa na dola bilioni 9 kutokana na uharibifu huo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba tangu kuanza kwa vita hivyo hali ya umasikini imekuwa kubwa nchini Ukraine. Inadaiwa kwamba asilimia 90 ya wa Ukraine wataishi katika umasikini kutokana na vita vilivyoanzishwa ndani ya mwaka 2022 hadi wakati huu wa mwaka 2025. Inadaiwa kwamba ikiwa vita hivyo vitakamilika, asilimia 90 ya raia wa Ukraine watakuwa ni masikini kutokana na ukweli kwamba kwanza maeneo yao yameharibiwa vibaya, lakini pia ni kama vile ni watu ambao watakuja kuanza upya maisha yao ndani ya taifa lao. Kimsingi ni machungu mazito ndani ya Ukraine, lakini pia si kwa raia tu na hata kwa mamlaka nchini humo. Imefikia hatua rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatangaza kwamba yupo tayari wakati huu kujiuzulu nafasi yake ya urais kwa sababu tu ya kuhakikisha amani inatawala nchini Ukraine kutokana na mashambulizi mazito yanayofanywa na vikosi vya Urusi. Kadhalika, moja kati ya machungu ambayo raia hao wameyapata ni kukatika kwa umeme, lakini kusababisha baridi kali kuwakumba raia wasiokuwa na hatia, lakini pia kusababisha idadi kubwa ya watu kuhama taifa hilo na kuwa wakimbizi katika mataifa jirani kama vile Poland na Ujerumani, lakini pia na maeneo mengine katika Ulaya. Hata hivyo, katika mwaka wa 2025 baada ya kuingia madarakani rais wa Marekani Bwana Donald Trump, moja kati ya azma yake ilikuwa ni kumaliza vita hivyo, lakini wa Ukraine wanapata machungu mengine kwa kuyapoteza kabisa maeneo yao manne, kwa maana eneo la Kherson, Zaporizhia, lakini pia Luhanski pamoja na Donetski, lakini pia na eneo la tano ambalo ni la Crimea ambalo lilichukuliwa tangu mwaka 2014. Nikueleze tu kwa ufupi ni kwamba vita hivi kati ya Warusi na wa Ukraine vina historia kubwa, na historia yake inaanzia mwaka 2014 baada ya jamhuri za Luhanski, Donetski, Zaporizhia, lakini Kherson pamoja na Crimea kutaka kujitegemea, na hivyo watu wa maeneo hayo kupambana juu chini kuhakikisha wanakuwa huru, na hili limekuja kusababisha watu hao kupambana, na mwisho wa siku serikali iliyopo mamlakani kuonyesha kwamba ipo makini na hawakuwa na mpango wa kuyaachia maeneo hayo, lakini Urusi iliingilia kati hasa kwa kuanza na Crimea, na mwisho wa siku watu wa Crimea wakaamua kujitangaza kuwa jamhuri baada ya Ukraine kushindwa kutokana na msaada wa watu wa Crimea kupata kutoka Urusi. Hatimaye baada ya Crimea kuwa jamhuri inayojitegemea ilijiunga na Urusi, na hili lilikuja kufanyika mwaka 2022 baada ya jamhuri za Luhanski, Donetski na Zaporizhia kuwa huru pamoja na Kherson pia, na hapo ndipo wakaamua kwamba wanaamua kujiunga na shirikisho la Urusi, na hili ni pigo lingine kwa wa Ukraine kupoteza maeneo makubwa. Kimsingi Ukraine imepoteza asilimia 20 ya maeneo yake ambayo yapo chini ya mamlaka ya Urusi, na bado inaendeleza vipigo katika taifa hilo la Ukraine. Mtazamaji, vita ndani ya miaka mitatu vimesababisha changamoto kubwa, lakini miongoni mwa changamoto hizo ni kuyumba kwa uchumi, si tu kwa Ukraine ama Urusi, lakini karibia nchi za Ulaya, ambapo mataifa ya Ulaya yaliyokuwa yakisaidia Ukraine yalikuja kuyumba kiuchumi, kwani yalitoa fedha nyingi ambazo baadhi ya mataifa kama vile Marekani, wakati huu rais wa sasa Bwana Donald Trump anahitaji fedha hizo na kwamba anaitaka Ukraine kwa vyovyote vile iweze kulipa. Na haya ni machungu mengine ambayo wanakutana nayo wa Ukraine, kwamba wanatakiwa kulipa fedha zote ambazo Marekani imetumia, na inakadiriwa kwamba ni zaidi ya dola bilioni 500. Na rais wa Marekani Bwana Trump anasema anahitaji ikiwezekana ama madini adimu yaliyopo nchini Ukraine ama apate mafuta yaliyopo huko nchini Ukraine. Lakini moja kati ya eneo lingine ambalo unaweza ukasema ni machungu ambayo Ukraine imeyapata ni pamoja na kupoteza kiwanda kikubwa cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia ambacho wakati huu kipo chini ya mamlaka ya Warusi. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yametokea na Na ndani ya miaka hii mitatu yanaonyesha uchungu kwa wa Ukraine. Lakini bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utapata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.